Mtazamaji wa MasjidMtoro Online TV, tukiwa tunahitimisha hivi kufuatia msiba uliomkuta mwenyekiti wa BAKWATA kina mama mkoa wa Dar es Salaam Bi Pili Abdallah. Hapa naye mmoja wa wanahabari ambaye tulikuwa tukishirikiana katika dua hii maalum, Bi Sakina. Bi Sakina, mbona uko mbali kidogo? Kwanza na wewe ukiwa kama mmoja wa wale viongozi, nikupe pole.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika ni msiba mzito. Unajua, mnapokuwa mna kiongozi, kiongozi anawapenda, anaishi kama alivyoishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa maana ya kwamba masikini wale waliokuwa wanacho, mkimtaka wakati wowote, mkamuita popote pale, iwe ni vichochoroni, tunasema kule kwa wale ambao tunakaa sisi tia mchuzi pangu pakavu, lakini mama huyu hakika alikuwa anafika. Tunasema tumepata msiba mkubwa, lakini tunajua tu ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala pale alipotuambia kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Hivyo sisi tunamwombea dua Mwenyezi Mungu alifanye kaburi lake kuwa ni raudhatun min riyadhil janna, na sisi marehemu watarajiwa atujalie tuweze kufanya maandalizi mema yatakayotufanya kesho insha Allah tukutane na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Unadhani wingi huu wa watu ni kutokana na ile tabia yeye kujitoa ama tu kwa sababu alikuwa ni kiongozi wa BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam?
Hii ni kule kujitoa. Wanasema yeyote yule anayeshirikiana na watu, basi kila anayeguswa naye atakumbuka namna alivyomfanyia wema. Na tunaona Mtume anatuambia albirru la yubla, wema hauozi. Kwa hiyo kila mmoja wetu analia kwa namna yake. Na ukitaka kuona mama huyu jinsi alivyokuwa akiwatendea watu mema mazuri, kila mmoja analo lake la kusema na kwa wakati wake. Huyu atakwambia mimi nilikuwa sina chochote, lakini mama huyu nikishamwambia Bi Pili, mimi nina shida ya hiki, basi ananyosha mkono wake, kwa maana ya kwamba alikuwa ni mkarimu. Lakini nimepata pia kujua kitu kilichokuwa akifanya kwa siri kwa leo. Kuna baadhi ya watoto yatima, kumbe alikuwa kila mara yeye huwanunulia nguo za sikukuu, huwanunulia nguo za shule, vifaa vya skuli kama hivi, huwapatia kila kile ambacho wao wanataka. Nimepata kuona leo katika dua hii watoto wale wakilia wakisema hatujui tutampata nani, lakini Mwenyezi Mungu yeye ni mjuzi, anajua nani atakayewaletea tena atakayeweza kuwasaidia. Lakini hakika ni msiba mzito.
Ukiwa kama mwanahabari mwenzetu, kipi ambacho unaondoka nacho sasa hapa na labda unaenda kukifanyia kazi ama ushauri wako kwa wengine wakifanyia kazi kupitia kwa Bi Pili?
Tukiangalia na tupo hapa tunaona ni gorofa kubwa sana, sehemu nzuri, nyumba nzuri. Hii inatukumbusha kwamba kila kitu tutakiacha hapa duniani, kwamba sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Kila mmoja wetu afanye maandalizi. Alqabru sunduku la amal, kaburi ni sanduku la matendo mema. Tuhakikishe sisi Waislamu tunaswali swala tano, tunatoa sadaka, tunafanya adhkari kwa wingi, tunaishi katika maisha aliyoishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapo tutakuwa na salama, vinginevyo hamna salama yoyote. Dunia ni yenye kupita, kila mmoja wetu atakufa. Angekuwa anatakiwa abaki na angehitaji kubakia katika hii dunia, ambaye kila mmoja wetu angesema hakika huyu anatakiwa aendelee kubaki kwa yale mazuri aliyokuwa akiyatenda, ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini yuko wapi? Amekufa. Na sisi tutakufa. Kila mmoja wetu ajiandae kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, ajue kaburi linamgoja. Na pale kaburini kuna mambo mengi. Hata nyinyi mashallah mmesoma, mnajua kwamba pale kuna mambo mengi. Na sisi maisha yetu tunatakiwa tuyaandae hapa duniani. Kwa hiyo wakati tunatengeneza maisha yetu hapa duniani, tuhakikishe tunatengeneza maisha kesho tutakapokufa tuishi vizuri mpaka siku ya kiyama tutakapokwenda kuulizwa maswali na Allah subhanahu wa ta'ala.
Shukrani.
Asante.
Bihi Muhammad wal haqqu bayyana wa intaqala.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa